Plus another thing yenye naweza sema inaua media ya Kisii ni they don't have a flat ground ya sourcing for adverts, if I may put it as that. Unaweza pata advert iko worth 80,000. Ni sawa. But mimi kama Becky Media, that's but an example. Naenda nasema mbona Mokaya Media wakuwekea advert na 80,000 and I can do it for you in 15,000. Hiyo pia imeharibu biashara. And unajua the main revenue ya media house ni advert. Now up to that point, kuna ile yenye people could get married kitambo and then unaambiwa bona ye ase gwachire. By the way, I speak Kikisii. Ase gwachire.
Toto buna wacha lakini asa wachire, asa wachire.
Yeah, ase gwachire. Hiyo ni siku yenye unaolewa. Mzazi anakuja anasema ninche mama omwabo bona buna kwagenda igo egetanda kiao kwagenda nakio unaelewa?
Yeah. Ufai kurudi home.
Na I think hiyo ndo kenye ilikuwa inachangia ile zamani unapigwa, bwana yako anakukujia kwenu,
Mzazi anakuambia we enda mpambane na mambo yenu.
enda uvumilie, una get? Mbona wanaume wajaiambiwa waombee mabibi zao? Ladies are taught how to be women at a very young age, but men are not taught how to be men when growing up. I think ni hiyo period ya circumcision, passage of rite
Na siku hizi wanaenda tu hospitali unadungwa sindano siku moja ushamaliza.
imeisha. So it is making it hard for us girls of our generation, because we were taught how to be women.
Sisi tulikuwa tunakaa msituni 2 weeks.
Now we have to take care of men. You have to be my husband, my boyfriend, my best friend, and I have to teach you how to be a man.
Right bana, wakikuuliza mbona unatufagilia sana ni kwamba sisi ndo wakali wa hizi kazi, alafu wewe utulie tukupa burudani la kimapinduzi. Hii ni episode nyingine ya hivi leo na mimi ni malenga wa burudani Peter Mokaya. Sasa leo hii kwenye kiti cha moto napiga story na mwanadada ambaye amefanya vizuri kwenye media space. Nazungumzia zaidi ya miaka 4 akifanya mambo yake pale, amepiga shows, lakini pia ameweza kutoa mchango mkubwa katika kuhakikisha industry hiyo sasa katika eneo hili la Gusii inazidi kugrow kabisa. Lakini kando na hayo ni kwamba amehusika katika kuorganize baadhi ya events katika eneo hili, ni MC. Atakuwa anazungumzia tuambie kwamba safari hiyo imekuwa namna gani na especially kwa mwanadada inakuwaje kuweza kumaneuver through katika industry hiyo. Lakini pia tutakuwa tunazungumzia ni generally tu masuala tofauti tofauti, tutakuwa tunazungumzia religion, tutakuwa tunazungumzia generation yetu ya sasa hivi, mambo gani mtu anaweza kuyazingatia kabisa kuhakikisha pia anasukuma maisha yake mbele kabisa. Lakini pia by the way, latest spot ambayo aliweza kuifanyia kazi ni pale runinga ya Kisii TV. Tunazungumzia pia tujue sasa hivi mipango yake ni gani going forward, mashabiki zake watarajie kitu gani, so that tujue ni namna gani tunajiposition kuhakikisha kwamba anytime anakuwa na shughuli tunafuatilia na kuhakikisha tunatoa support kabisa. Sasa na bila shaka usahau kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya Lucky Media Studios ambayo inapatikana katika mji wa Kisii, eneo la Uhuru Plaza, fourth floor, room number 409. Iwapo unataka masuala ya photography, videography pamoja na graphic design, basi panakuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kutimiza mahitaji yako kabisa. Kama kawiz, mchizi wangu director Vincent Lucky anahusika nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba episode hii inakufikia wewe kwa wakati na kwa njia nzuri kabisa. Na bila shaka leo hii Whozu ndio jamaa anahusika pale kwenye sauti kuhakikisha unapata sauti safi, alafu mambo yanakuwa ni amazing kabisa. Leo hii kwenye kiti cha moto na keti MC Becky. Nakieri. No, osoma atike usina wana waliwe town eti mimi ni Mkisii lakini sijui kuongea.
Oh.
Ukoaje lakini?
Niko fiti kabisa.
The first time na kuona physically ilikuwa ni ile time tulikuwa na Steve hapa, si ndio? Steve Simple Boy. That was the first time. Actually by that time sikuwa najua kama ulikuwa Kisii TV. Funny enough. Lakini behind the scenes, wewe ni mtu, sisi ni watu tunapenda kupiga kelele sana kuonekana, lakini how have you been since then?
Tunapenda kukaa behind the scenes.
How is life?
Been okay, life is good.
Na hiyo uchumi ya Ruto? Ama wewe ni baby girl?
Na tusiekele uchumi, tusiekele uchumi, tuaka.
Okay.
Tusiekele uchumi. Tusiekele uchumi. Kwani time ya Kibaki ulikuwa na pesa?
Nilikuwa nayo.
Time ya Uhuru ulikuwa na pesa?
Nilikuwa nayo hata kama sasa hii naona ni kama inaenda mbio sana, pesa haikai kwa mfuko.
Sasa ndio hakuna. Wewe ndio una pesa.
Maybe inaweza kuwa ukweli.
Wewe ndio hauna pesa.
Inaweza, lakini an honest opinion from where you sit, Unafeelaje? Unafeel economy iko sawa? Iko sawa kabisa?
Okay. The fact that the value of 1,000 shillings has reduced is equivalent to 490 shillings as of right now.
Hapo umejua ni 490.
Ukiwa
Dalili za kimaskini hizo.
na 1000 ni kama uko na 490.
By the way.
See, if you get yourself in a position where you are analyzing money, hiyo si umaskini. Kidogo mwenye hajui hivyo ndo tunafaa kuquestion.
Okay. Mwenye ajui dola inakuwa equivalent to what?
Yeah, but it's not easy. It's not easy. The fact that ikifika time yetu ya kukua adults ndio life inakuwa hard bana, it's unfair. It's unfair.
Walikuwa wanatuambia sisi ndio viongozi wa kesho. Hii kesho sasa tena hii kesho hatujui iko namna gani.
Hey, it's really unfair. Nikigrow mkate ilikuwa 25 bob. Hapa ni mimi nimezeeka. Right now mkate, I don't know, 65 bob.
Iko 7 actually, inategemea ni brand gani pia.
There's a time Uhuru aliulizwa aseme the price of mkate common mwananchi ananunua, akasema 800. So wao wanaona mkate ni 800, sisi ni 65 na bado tunalia. Like it's really bad.
Class katika society ina happen.
Yeah, it's really bad out here.
Yes, karibu sana kwenye kiti cha moto. Hiki tunakiita kiti cha moto, hope hakitachoma sana.
Asante. Okay.
We ni baby girl, tutakupa baby girl treatment.
Sawa.
Sasa nimesema nikuite kwa sababu tunavyozidi kusonga mbele tunaona most of the ladies wanajitokeza kuweza ku assertive na kustand out in every field ambao wanaifanyia kazi, walimu, in any space ambao wanafanya, na kuweza kuonyesha kwamba hata pia what a man can do, mwanamke pia akijituma anaweza kufanya. Lakini sijasema hivyo muanze kutumia hiyo statement vibaya. Unaelewa? Na it's good wakati ambapo tunaona kina dada pia wanajitokeza na wanafanya vizuri katika spaces tofauti tofauti. For the over 4 years you've been in the media space, kitambo kulikuwa nasikiza stories nyingi zinasema kwamba ilikuwa ndo msichana kupata nafasi kwenye hizi spaces, kuna mambo mengi sana, lazima oh, msichana ulipe in kind ndo upate hizi platform, especially space yetu ya media ilikuwa notorious kwa hayo mambo. How was it for you kuweza kuingia kwenye hiyo space, na for the 4 years you've been kwenye media industry, how has it been for you?
Media is okay, ina depend uko wapi. But before I got to media, nilianza na ku-MC. Mi siwezi sema ni talent. Mi nilikuwa nimesota. Ai.
Uliingia kwa by design?
And at that time I was the only lady. I don't know whether sahi kuna msichana SDA MC.
Ulianzia hapa Kisii?
No, not really. Nilianza Nakuru.
Okay.
Kwetu Nakuru, I'm born raised Nakuru. But mi si wale wanasikia but siongei, nasikia but it's not a flex not knowing your mother tongue.
By the
It's not a flex. Okay, ningesemanga hivyo because unakuja Kisii unapata kuna mtu mwenye alisoma Ekegusii nursery school. Like huyu msee alikaa chini akasoma mother tongue. So kwa sisi wengine wenye tu kuisoma inakuanga yeah.
Yeah, that's true. That's true.
Yeah, but anyway, 2018, shout out to MC Edel. Unamjua?
Adele, ni hapa Gusii?
Edel 001 US. Not really. Ako all round but based in Nakuru. So kuna siku nimeona amepost event, ndio nimemalizia tu shule kupewa credit na mzazi. Niko zile za mi naweza MC. Ati hapana, sasa msichana una MC aje? Mi naweza MC. But in real sense nilianza ku MC juu nilikuwa nimesota. At that time ku MC event moja ya church ilikuwa inalipa 8K na 2018 8K ilikuwa domob.
Siku moja tu. Church gani hiyo?
Church the SDA launch events at that time ilikuwa 8K. Right now it is up to 25,000.
Ah. So, oh, nice.
Yeah.
Nitaanza kutafuta gigs huko bwana.
MC Lamo, kuja uambie.
MC Lamo by the way, nitakutafuta tu.
But at that time ilikuwa 8,000. And at that time mimi ndo nilitoka kama the only lady mwenye naweza MC. Nikajaribu za kanisa kidogo zikakataa. Nikaanza sasa kwenda wedding. So we had a crew, wakipata weddings wananituma. Kama hakuna weddings na kuna za kanisa nitaenda, but nitaenda na mtu mwingine. Unajua? So nilianza off kama MC. And there is one thing MC Adele told me nikianza, aliniambia si easy. Hakuna relationship yako itawahi survive. That is number one.
Utaona vumbi.
No man wants to date a lady mwenye hii Saturday ako Kaptembwa, hii Saturday nyingine ako Eldoret, hii nyingine
Yeah. Hakuna time ya kucuddle.
like every other weekend. Ilikuwa kuna time every other weekend tulikuwa tu tunaenda events, unaenda tu, unaenda, unaenda, unaenda hivyo.
Yeah.
Alafu akaniambia ati ukikuwa MC, many, many men will want to be associated by you ama with you. So ile ya you have a boyfriend mwenye anaona, "Hey, leo ni Joshua amepiga, after 5 minutes Ombati amepiga," unajua, yeah. But I started off as an MC in 2018. Media niliingia 2019 December. Yeah.
How was it for you, especially katika media? Did you experience such things kwamba you had to pay in kind ndo upate hizo opportunities?
Not really. Hata nikiingia sikuwa naingia ile ati ndio nipate do. Nimekuwa journalist kutoka form 2. Yeah, up to form 4. So somewhere in between tukienda contests na nini nini, nilipata recognition ya Nation Media Group.
Oh, nice. Which school was that, by the way?
Bavuni, Nakuru.
Bavuni. Wikikale National.
Yeah.
Bavuni.
But nimemalizia shule ya Nyamira.
Nyakemincha?
Nyamira. I didn't say Nyakemincha.
Nyamira. Eza Nyakemincha nere famous na Nyamira.
Hey, not really. There are many schools in Nyamira. Yeah, so nikienda at first, nikipata kazi kwa radio, ilikuwa zile za nimeingia Kisumu, straight out Nakuru, nimeland Kisumu, nalipiwa hostel, yaani kazi ni hostel tu na kwenda class. Nikasema hizi, acha tutafute kazi. Acha hapa, acha tutafute kazi. Tulipiwe tu school fees, zingine tu sort. So, started off with Radio Kisumu for 2 years. I went to Radio Master for the rest 2 years. Yeah.
Radio Master bado ilikuwa Kisumu bado.
Zote ziko Kisumu.
Nice. Kisii TV ulishikasikaje Kisii TV? Kwa sababu especially watu wa eneo hili najua watakuwa na kufahamu sana, apart from the events watakuwa na kufahamu pia kupitia Kisii TV. How was it pia joining?
I don't think a lot of people know me via Kisii TV.
Kwa sababu ulikuwa behind the scenes, by the way.
Yeah, a lot, a lot, a lot. Kisii TV, unatafuta tu kazi unapata.
Ni saitani sana. Tunatafuta kazi tunapata.
Tafuta tu. But when I was coming to Kisii, I wasn't coming for media. Nilikuja ile biashara. But once, once, once in media, always in media. Yeah. Unajipata tu.
Safi sana. Sasa hivi trend ambayo inafanya katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni kwamba kuna station imeweza kufungwa kwa sababu ya mambo ya kibiashara na mambo kama hayo, haijaweza kumake ile economical sense and hatujajua exactly what happened, lakini ndo duru za kuaminika zinasema hivyo.
Okay.
What do you think is the problem, especially katika eneo hili la Gusii? Media zetu hazijaweza kustabilize vizuri. Kuna zile zinafunguliwa zinakaa muda mfupi zinazama, tena ingine inakuja zinazama. Is it our business communities hazijaweza kutrust in our local media houses? Because ukiangalia kwa mfano kama the Agikuyu hizo Kamba, there are a bit of media houses ambazo zinafanya vizuri hapa kwetu Kisii. What do you think, kama mtu ambao umekuwa kwenye hii media space for some time, what do you think is the problem katika hizi media houses zetu? Is it our community ambayo haijaweza kuembrace our local media houses?
Not really, I wouldn't say that. But biashara, unajua media is like any other business. Na biashara ni ngumu. Times are tough. As an investor maybe in media, unaweza kuwa na ile ya media yangu isimame nini nini, but conflict of interest na competition kidogo hapa nje inaweza fanya ufunge. Sababu I personally don't know why that media house is closing, but it's been on sale for I think 2 months now, and it has been in existence for, it was actually among the first.
The first, actually it was the first.
It was the first. It was the first from Dizzy Flix, the acting ya YouTube, to now a station. Yeah, I wouldn't tell why. Rumors have it that they couldn't support themselves. Rumors have it. Na fununu ni karibu na ukweli. But anyway, rumors have it that they couldn't sustain. Unajua, opening a media house is like opening a business. Lazima ukuwe na strategically, lazima ujue business inakuanga, lazima uelewe dynamics za biashara. Kuna low times na high times. But wewe kama investor you have employees. Unajua hii biashara, Lucky anaweza sema kuna low times, akae tu pale na mashini yake, alipe rent, angoje high time. Ni sawa. But hapa kwa media, you have employees who need to be paid, who are sourcing out things for you, like people working for you. And for people to understand that hakuna biashara zenye zinaendelea really, it's really hard. Plus, another thing yenye naweza sema inaua media ya Kisii ni they don't have a Flat ground ya sourcing for adverts, if I may put it as that. Unaweza pata advert iko worth 80,000. Ni sawa. But mimi kama Becky Media, that's but an example. Naenda nasema mbona Mokaya Media wakuwekea advert na 80,000 and I can do it for you in 15,000. Hiyo pia imeharibu biashara. And unajua the main revenue ya media house ni advert.
True.
Apart from the money yenye maybe unaweza kuwa umeweka kando kama investor, I think the main source of revenue ni advert. Alafu ideally, kuna si watu wote wenye wako Kisii wameembrace stations za Kisii, kwa sababu in many households in Kisii utapata ni saa 1 mtu ana watch Citizen, unaget? Ni saa 1 mtu ataweka Mokaya Media ya Kisii, ataweka NTV. Ikienda I think yenye imekubalika kidogo ni Getembe at some point, because I think the founders did well with it. It came right immediately after Ndizi and ilishika sana. I think apart from that, zingine ndo zinaendelea kukuja.
Zina kuinuka sahi.
Yeah, not unless ikwe target audience, ukwe na target audience yako wewe kama mtu wa media. Yeah.
Lakini pia by the way, kwa sababu niliangalia kwenye hiyo post ambayo ilikuwa inasema kwamba hiyo media house inafungwa, mafans walizungumza pale ndani, wakazungumzia the reason as to why most of the people don't find time kuweza kuwatch hizi local media houses. One, they talked of the production quality. Watu walikuwa wanasema kwamba the sound and the video quality ya most of the content ambazo zinakwenda hewani unakuta kwamba hazijameet zile standards, lakini pia wakasema
No, I would like to oppose. I'm sorry for interrupting, but maybe useme wakianzia. Right now we have, like for example, Kisii TV. Kisii TV has good quality, both sound and camera work. Getembe, they're also doing good. I don't know of the rest, but we wouldn't put it so much on the quality, because if you want to embrace something, unajua, huu ni mtoto wangu, ako na hii shortcoming, but ni mtoto wangu regardless. Watu wangekuwa na hiyo mentality ya tunaweza watch news za Kikisii na isikuwe na, because people working there are professionals like any other station, like Citizen. They source out for news the way the rest of the media houses source. So ni ile tu tutasema, I don't know how to put it, but ni ile mindset yenye watu washa set. Nikitaka kuona news lazima tu niweke Citizen.
Citizen, yeah.
Yeah.
I think by the way it will take quite a long time kuweza kubadilisha mentality ya watu, but mi husema kwamba when there is consistency in doing the right thing, itafika tu time you'll naturally pull people kuweza kubuy your product and all that. And so we wish, by the way, it pains me kuona kwamba mtu mahali ambapo alikuwa anategemea kupata his or her daily bread, kazi imekatika. It's not a good thing to wish on anyone, but we hope that kila mtu Mwenyezi Mungu atamtengenezea njia na mambo yake yawe sawa sawa, so that unajua mtu anaweza kujikuta into depression because of these issues that
But unajua, life right now, you can be having a job right now, tomorrow you wake up with none.
Na kesho True.
Yeah. You can be alive right now, tomorrow you wake up dead. So
Sema, hey, Mokaya tulikuwa tunaye kwa show jana. Kumbe hujui Mokaya ni mgonjwa akitembea. Very, very nice. Nataka tuzungumzie events kidogo, na kwa sababu kama MC unatangamana na wasanii na mambo kama hayo hapa katika industry yetu ya Gusii, kwa sababu kuna time niliwahi kuzungumza na manager wa Choma Choma akasema kwamba the reason as to why most of the events ambazo zinaperformiwa ama wasanii wa hapa Gusii wana perform mashabiki hawajitokezi kuweza kuattend ni kwamba one, fans hawana ile spending culture. Umenielewa? Ile kwamba hey, ni msanii wetu hapa nyumbani ana perform, acha niende nilipe gate pass ama ile gate ticket ya shilingi 2,000 niende ni watch. Mtu atasema, ah, nienda kwa MC Becky boli ya perform MC Becky tuarenge nere igoro para, unaona? So people, I don't know ni kuzoeana sana, lakini watu wetu afadhali alipe pesa na msanii wa nje, msanii wa nje akikuja kuperform alipe aenda muone, lakini wa hapa nyumbani afadhali abere nyumba marorere TV. Unanielewa? How has it been for you, and do you think our region iko ripe for these events kuweza kupusha? Because it's also a platform ya kuweza kupea wasanii wetu revenue, and what exactly should be changed so that ikuwe platform poa?
Hata Yesu, we start with Jesus Christ, he was never accepted in his own hometown. Because kukakuwa na events nje, Wakisii will show up.
True.
Like, I don't know what's happening to Kisii, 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 but nikiwa Nakuru, Wakisii wa Nakuru tunapendana. Na Wakisii, like Wakisii wakipatana outside Kisii, wanapendana.
Kama huko Minnesota. Minnesota.
Umeapply green card, by the way?
Ah, mi napenda Kenya.
Lucky atafanya ile kitu.
Ela. Ehe.
So unapata zikikuja Kisii, people be like, but I think, okay, ni spending culture, ni spending culture. I haven't been so much in the events planning ya Kisii. Me, I work with Swan Valley. So pale ndo unaweza kuwa nawapangia wasanii. And if you do it strategically, you do it in a way that will catch attention ya wasee. People show up. Because alafu pia ina depend ni msanii mgani. Huwezi tu kuwa pia wewe unaimba tu vitu zako alafu unataka tukuje kukuona.
Ehe.
Una get?
Yeah.
Msee kama Vicky akishow up wasee huja. Una get? So I think ni venye tu pia msanii amejieka na venye wasee wamemchukulia kwa industry.
So it's not entirely
Because Migi ametoka majuu. Alikuwa na homecoming Nairobi, amekuwa na homecoming this Friday ako nayo Nyamira, I think.
Yeah, actually, kesho ni leo.
So ya Kisii, I was there and there were a lot of people. Yeah.
So it's also goes down to branding ya msanii wewe mwenyewe
We mwenyewe kama msanii unataka tukuje kukuona umefanya nini?
Isikuwe ni kwamba tuna blame sana wasanii, kumbe yani mafans, kumbe sisi wasanii pia hatujafanya our part.
Oh.
Nitaenda kuruhusia se aso muziki kidogo na entertainment, tuzungumzie. Ilikuwa jana ama juzi niliona stats fulani ilitolewa na Ministry of Health, ukasema kwamba 75% of the new infections kutoka 2022, stats ambazo zimefanywa ni kwamba 75% of the youths ambao wako between the ages of 15 and 34 were infected na ugonjwa wa HIV.
Okay. Yeah, I saw it and I also posted it.
Yes. Ikanistrike ikaniambia kwamba by the way, unajua kuna msemo umekuwa una trend, watu wanasema siku hizi hata vijana wanaogopa mimba kuliko vile wanaogopa ukimwi.
But it's true.
What exactly do you think is happening? Because watu wamechukulia sana ugonjwa. Kitambo ilikuwa mtu akiongea HIV na kuwa watu wanakuwa scared, lakini siku hizi ni kama maisha watu wamejiachilia sana. What do you think vijana wetu wanafanya which is not right, ambayo inatupa such scaring statistics?
Hey, hiyo question ni ngumu. Considering that I'm one. Okay, sisemi mimi naogopa mimba kuliko ukimwi. I'm not that kind of person. But I think before tuanze kublame on ni nini na happen na sisi, tunafaa kuenda down to our parents. Our grandparents walilea wazazi wetu, wazazi wetu wakawatulea. So our grandparents had enough time ya kukaa na wazazi wetu wakiwa grow. Remember, ilikuwa ile time yenye mama anakaa kwa nyumba, baba goes to, I don't know, hunting or whatever, whatever. Yani babu yangu, watu wakiiba shamba we, anyway.
Alikuwa anatafutana na simba kwa forest.
Yeah, at that time kulikuwa na ile systematic, unaona mtoto wako akigrow.
Yeah.
Sisi, I wouldn't say nimegrow na kwanza kwetu kujaikuwa na house help. But tuko generation yenye wazazi never took their time to stay with us. Walikuwa zile za umepata food, umepata kiatu ya kwenda shule, it's fiti. And I think that's the generation yenye it's also a generation yenye tulikaziwa sana.
True.
Si ya sahii mtoto anakwambia mjinga wewe. Aki baba unaniambia mjinga nitakupiga. Si,
Well, siku hizi wanafanya hivyo, yeah, no.
una get? So generation pia imechange. There are so much changes in this generation, like crazy changes. Unapata, yeah, people fear pregnancy because uchumi pia. Imagine I can't even take care of myself, Mokaya. How am I going to take care of an extra person?
Alafu kuna kimutu kinakuja hapa kinataka kukutegemea 24/7.
Babies, I said this and someone, babies are way too permanent. I don't think I want any baby soon.
Miaka inasonga.
Ni sawa isonge tu.
But we are in a generation where I think life is already hard.
Yeah.
Like kila msee anataka venye atapata do. Eh?
True.
But I'm not trying to mean that you people should prioritize AIDS to pregnancy. Like, what's happening? Again, what's happening? What do you think is happening?
Sasa tena ni maisha huru huria, kila mtu tu aishi vile anataka.
Unasikianga ile nitakupenda wewe na mke wako na nini. Unapata umekaa tu kwa nyumba wewe kama mke. But anyway, we were supposed to do something about it. We were supposed to do something about it. There is something that should be done.
Yeah.
It is so wrong. It is so wrong. Like mse, heri upate ukedi kuliko upate mimba.
Basi mtu anapigia hesabu vile umesema kwamba kulea mtoto na hii inaweza pambana tu peke yangu, iko tu sawa.
Hapana, nipambane na ukimwi peke yangu. Acha nipambane.
Yep. Pambana na ukimwi peke.
Acha nipambane na huyo mtoto. But it is, I think there is just something. Unajua generation walisema wanaogopa ndoa, jimoto na wasichana mimba.
Uji moto.
Okay, mimba leads to ndoa by default.
Siku hizi hata wanaogopa nyinyi wasichana, mmekuwa hatari.
Mnatuogopa? Tumedu?
Ndio maana hatutaki kuoa.
No, mi sahi mtu akisema hataki kuoa, I'll understand because the economy is economing.
Kuna ule mtu unapata hata kuna hiyo pesa lakini hataki tu kuoa kwa sababu mmekuwa hatari, mnatuonyesha dust.
So tuseme Mokaya ako na pesa lakini hataki kuoa.
Mimi naye pesa sina.
Mokaya ako na pesa na hataki kuoa.
Mimi naye pesa tu kusema kweli sina.
Hii mwaka ikiisha na kupost Jumia.
Mimi naye 2025, yani 35.
Na kupost Jumia. Hii mwaka ikiisha?
2035. 2035 ndio tunaweza anza kuangalia mambo ya marriage.
Okay.
Lakini alikuwa anasema jana, tuono itafika time tunaenda kuvisit watoto wetu shule, tunaenda kama tumeinama.
No, but ideally ukipiga hesabu vizuri,
Yeah.
ukipata mtoto ukiwa 35. Or let me assume 2035 utakuwa 35. I don't know. Pata mtoto ukiwa 35. Mtoto by the time anaenda nursery school uko 39. Hapo ni 4 years. By the time anafika class 8 uko 47. By the time anamaliza form 4 umegonga 50 plus.
Iko 50.
Huyu mtoto utapeleka je university? Hebu tupate watoto tukiwa wadogo.
Si unamtuma na kazini yake wanaenda na yeye.
Lakini sasa mbona umtume na kazini yake na huko? Si tupate tu watoto tukiwa wadogo. Lakini mi msingoje.
Sasa wewe mwenyewe umesema hutaki.
Babies are way too. Unajua kila mtu anakuanga na preferences zake.
Yeah.
Unaweza pata hata sitaki mtoto.
Lakini is it true?
But I've been so vocal about it. Hadi kuna mtu mwenye alikuja kwa TikTok yangu akaniandikia, "Becky zaa." I'm like, yo, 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 yo.
But then do you feel the pressure? Yeah, unaweza kuta pengine your clique of friends, especially the ladies, unakuta kuna wale walimaliza tu shule hivi wakazaa, sasa hivi watoto wao washakuwa wakubwa, huko hapo.
No, imagine. Let me tell you something. Majirani wetu wote wa home wenye tulikuwa tuna grow na wao wako na watoto wameolewa. Wenye tulimaliza na wao shule, high school, the both schools I went. Kuna wenye hadi wanapost watoto wao wamegraduate PP2.
And then there is you.
I'm the baby.
Then there is Becky.
Me, I'm a baby.
Na watoto na mafriends wenzako washazaa watoto,
Me, I'm a baby, period. But sasa sure. Okay, babies are way too permanent.
ama wao ndio wana overdo.
Wana show off. Na wanaumia kwa hizo mandoa.
Wewe ni wivu huko na. Sasa
But for me, I think like I don't want a baby right now. I'm not mentally, spiritually, physically, everything to have a baby right now. But if it happens that I'm pregnant, I'm keeping that baby.
Yeah.
You get? Like miaka yenye nimefika si ya kufichana ati sijui tuanze kutumiana na Mungu watoto back to sender.
Kama iko nayo nayo.
Una get? But right now I don't want a baby. But if it happens that I'm pregnant, I'm keeping that baby. As of right now, I think babies are way too. Unajua, do you know how my diet is? Mi nakunywanga turungi na popcorns nalala. Sasa huyo mtoto si atakuwa na koshi yako.
Popcorns. For real.
Yeah, me I take kiboro and soda in the morning. So huyu mtoto anyway.
Unajua mtoto naye hajuangi kama pesa haiko. Yeye anataka tu kukula. Unaelewa, na huwezi pea mtoto turungi na kipora asubuhi wewe.
Na nakwambia as of right now I don't think I'm in for a baby.
But kitu umesema poa ni kwamba for you to get a child you have to be mentally ready kwanza, because unaweza kutana na mtu ako na do but mentally hajakuwa tayari kuweza kupata mtoto and stuff like that.
Yeah. Ooh. Yeah.
Kwa sababu umezungumzia ndoa kitambo, especially even our parents, because wao ndo tuliona, ilikuwa hatukuwa tunaona sana mambo ya conflict. Tunajua ziko zilikuwa na labda walikuwa na zihandle tofauti, bagenda bedroom ugali bakore ebintu byabo mambe barakane chikundi chao mambe bacha kama mambo iko sawa sawa, lakini siku hizi iko tu kila mahali, people wanakuwa beaten all over.
Ta, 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 ta.
Hata kuna moja by then niliona Echat alipost juzi akasema a lady alipigwa mpaka kuna tu some malama tu kwa uso, but came back because sijui mwanaume sijui alimnunulia nini tena akarudi. Anajua kabisa this guy is violent, lakini akarudi because the guy bought her something. Gender-based violence, let's talk about it. Why is it so rampant, especially kwa hii generation yetu ya sasa hivi, na mbona ni kitu ambacho tunakisukumia sana katika marriages zetu, na how can someone get out of this thing? Kwa sababu kuna wale wanasema, "Oh, niko hapa because of circumstances, nindegaiga because I don't know nikitoka hapa maisha yangu yatakuwa namna gani, I don't know where to start," na mambo kama hayo. Would you advise someone to stay, especially katika situations kama hizo?
Gender-based violence. Okay, so that I don't sound as a feminist, I will say it is both sides.
Yeah.
Even men get beaten up.
I know that.
Men commit suicide because of their wives. But it is okay. Statistics show that more men wako in gender-based violence, but they don't speak. But sasa ni ile ukicompare situation ya mwanaume na msichana, wasichana wanakuanga so favored in the society.
Yeah.
Now up to that point, kuna ile yenye people could get married kitambo and then unaambiwa bona ye ase gwachire. By the way, I speak Kikisii. Ase gwachire.
Toto buna wacha kina aswachire, aswachire.
Yeah, ase gwachire. Hiyo ni siku yenye unaolewa. Mzazi anakuja anasema ninche mama omwabo bona buna kwagenda igo egetanda kiao kwagenda nakio unaelewa?
Yeah. Ufai kurudi home.
Na I think hiyo ndo kenye ilikuwa inachangia ile zamani unapigwa, bwana yako anakukujia kwenu,
Mzazi anakuambia we enda mpambane na mambo yenu.
enda uvumilie. Una get?
Yeah.
Mbona wanaume wajaiambiwa waombee mabibi zao? Vumilia tu, ataacha kucheat, we vumilia, musabe gaki, moira somo katekista.
Musabere gaki.
Wasichana tu ndo wanafaa kuombea wanaume. But anyway, hiyo ni ya kitambo. Right now, generation yenye tuko nayo, we don't even care. Una get? Most of them, they're raised maybe by single parents, struggling parents, maybe wameishi tu kuona wazazi wakipigana. But you don't tell me that my mom will be okay, nimeenda home nimepigwa, and then akue zile za enda uvumilie. If anything, my folks, not only my mom, my folk, wananiambianga, "Hey, we, si unajua ni mtoto wetu." Kaa kuna watu wenye wanafanyanga ni believe me ni mtoto is my uncles and aunties. Wakawa zile za
Bakoreretie aye naye.
"We bado we ni mtoto. Sasa mbona ustruggle?" My uncle will straight up tell me, "If you need anything, call me." So tuko ile generation yenye mi hakuna kenye utaniambia, mi nitaenda. But kuna wale watu unapata, unfortunately, maybe they've been through so much in life, ama maybe ati niko huko juu ya mtoto, ama nikitoka huko hakuna penye nitaenda. Okay, I've been in same situation, kinda. I don't know how to put it so that it doesn't sound so bad. Nikitoka Kisumu, nikimaliza shule, I resigned from where I was. Nikaenda Nakuru. Nikakaa na madhe for 2 months and I was like, Nilikuwa nishazoea kujitafutia. So I'm like, let me come to Kisii. At that time I was dating someone and he was like, instead of you getting a house, si tunaweza kaa pamoja?
Mbona tulipe rent mbili?
Yeah. So by the time inafika August, that is a span of I think 5 months or something. By the time inafika August, nilikuwa zile za I can't, I can't.
Enough is enough.
I was just like, dude, give me 2 weeks, I'll be out of your place. Just 2 weeks. Now him, he was zile za Becky, hakuna penye anaenda, he doesn't have any relative around, haizi rudi Nakuru. And I was like, to hell. I'll rather start from scratch nikiwa na peace of mind kuliko nikae na naumia kila siku. So watu wachache sana ndo wanakuanga na hiyo mindset ya kwani I'll rather be alive than nirudi kwetu kwa casket.
And this is a call to our parents. Tunajua nyie mlivumilia ndoa. Nyinyi kuvumilia naye is your second name. But don't let your kids suffer and struggle in a marriage ama in an entanglement yenye hataki. Afadhali uonange mtoto wako, you'd rather help that kid to your feet. Kama for example, I'm Becky, I've moved in with Mokaya, we're having a baby. I'd rather take that baby either to your parents ama to my parents. Mtoto akuwe safe. And then you be safe on your own and I be safe on my own. Kuliko maybe hata there is a woman mwenye aliua mtoto na akajiua.
Yeah.
Instead of such a thing happening, losing, tuendelee kulose watu, let us just embrace, si marriage zote zinafaa kuwork. Wewe unataka marriage yangu na Mokaya iwork na maybe hata Mokaya si soulmate wangu. Mungu anasema bana achaneni, soulmate wako ako mbele. Una get? Such things tunafaa kuziembrace. And one bad marriage imaanishi the rest of your married life hata kama nina mtu mwingine itakuwa mbaya.
But then kuna kitu nilikuwa nazungumzia, I don't know, but the way I look at it ni kwamba hizo marriages za kitambo, the reason as to why unaona hata mke alikuwa anapigwa anaenda, alafu wazazi wanamwambia rudi, it's because there was no, ama kama ilikuwa very little, kwamba hakukuwa na empowerment amongst kina dada. Unaget? Sasa
Not only empowerment, sahi niko na kazi yangu, uko na kazi yako, bro.
Sasa ndio nilikuwa nasema kwamba do you think it is that wanaume hawajaweza kuhandle hao wasichana ambao wako empowered? So unakuta kwamba if anakuambia fanya kitu hautaki, anaona the only solution ni wewe kukupiga na mambo kama hayo. Do you think that's the reason why wanaume
No, I think the reason is that we're in a generation where females have been empowered more than men. I get. Tulikuwa tunaendanga tunaambiwa whatever man can do, you can also do it. Unaweza soma engineering kama huyu mwanaume, you can be a lawyer like this other man. But so wakiendelea kuempower wasichana,
Wavulana.
waliachilia wanaume in some way. Right now, men my age wako tu base fulani, wanatokeanga tu asubuhi, wanaota jua, wanachana, ikifika jioni wanakawasha, wanalala.
Base, wako base.
Na get? And we're losing so many men to that. Like, men were not taught how to be men. Wasichana, the moment you're born a girl, you're taught how to be a woman. From the word go. You're taught how to be a wife. There is a day tumekosana na shosho yangu vibaya sana. Hey, Jane Moraa Yuka, my grandmother. So, I think ilikuwa time ya COVID. Kulikuwa na watu kwa shamba. So mi nimepika. Then my grandmother is like, si wa serve. So ni serve watu wa kazi. Niko zile za si nimewapikia. And then I get angry because she's pushing me to do it. And I'm like, and she's like, me in Chemborango Okonya, I'm teaching you how to be a responsible woman.
Wife, yeah.
And me was angry and I'm like, I don't need that. My mother can teach me that, but don't tell me to be responsible. Nimeshapika. Kwani them they can't come courteously and serve. Unaona, such a thing, our parents and our grandparents were so hard on us. Ukifika sijui ni 5 years umeshaanza kuosha vyombo.
Yeah.
Ukifika sijui ni 12 years umeanza kufua, umeanza sijui kuchunga watoto wenu na wafulia nguo nini nini. Ladies are taught how to be women at a very young age. But men are not taught how to be men when growing up. I think ni hiyo period ya circumcision, passage of rite
Na siku hizi wanaenda tu hospitali unadungwa sindano siku moja ushamaliza.
imeisha. So it is making it hard for us, girls of our generation, because we were taught how to be women.
Sisi tulikuwa tunakaa msituni 2 weeks.
Now we have to take care of men. You have to be my husband, my boyfriend, my best friend, and I have to teach you how to be a man. I get? And I don't have time to teach you how to be a man. That's why I'm rather off by myself. I get? Yeah. Ndo maana wasichana wengi tu wako tu.
We, ono nende nchenende te ntutoro bono.
Ah.
Nintutoro, but I really hope because it's not good wakati ambapo naona tuna lose a lot of men probably kutokana na vitu ambavyo we could have avoided, and I really hope kwamba even the government and the society ita provide a safe environment for, unajua, I think hata shida inatokea where men society haijatupea nafasi ya kuweza kuspeak out.
Yeah. Yeah.
Unajua wewe kama sasa ukiwa na shida uko na mabeshte zako.
Yeah. That's why I said gender-based violence.
Babe.
There is a man in Mombasa aliendesha tu gari kwa ocean na akakufa hivyo. Waita ingekuwa msichana, ingechunguzwa ijulikane ni mwanaume mgani alifanya huyu msichana aka una get.
Yeah. Okay. Yeah.
But juu ni mwanaume, story ilitangazwa on news na ikaisha hivyo.
Utajisort hiyo.
Yeah, ikaisha tu hivyo.
Yeah, so I really hope that the government pamoja pia na other institutions ambazo zinaweza kusaidia the girl child ili kuweza kupata hii opportunity ya mwanaume pia kuweza kujiexpress and stuff like that. Let's talk about friendships kwa sababu actually juzi nilikuwa naona some story inafanya rounds online. Kuna this content creators wanaitwa Nebza Nyathira, kulikuwa na hao pia wanaitwa The Rui Family. Sasa kulingana na stories ambazo walikuwa wanazipiga before, walikuwa wanasema kwamba walijuana hata kabla waingie kwenye online space, so that means they were friends before waanze kufanya content online. Lakini sasa I don't know, kuna something happened between them na wamekuja kujitokeza wakasema kwamba eti kama si content there was nothing that was bringing us together, unanielewa? Lakini huku kwingine hao walikuwa wanafikiria hawa ni ma best friends wao na mambo kama hayo. Let's talk about the value of friendships. Na wewe kama Becky, what do you look at wakati ambapo unataka mtu kuweza kuingia kwenye circle yako ya kuwa kama rafiki, na pia unaangalia vipi masuala ya kiurafiki kama Becky?
I think kwa urafiki, let's talk about mbona madem hawakwangi na hiyo pressure sana. Unajua wanaume, mkienda kinyozi, utaenda ukae, umeingia, maboys wako niaje, umekaa, umetulia, unyolewe, utoke. Shona si ninakwanga kwa salon. Unaingia sema, "Babes, nimekumiss, ulikuwa au umekuwa wapi hizo masiku zote?" Hiyo isha lift morale yako.
Babe, Kevo alikufanyia nini?
Achana, kabla tujafika kwa Kevo, ambia, "Babe, you're looking beautiful." Omsa asha uplift. Hiyo ni those are not even your friends, that's a salon.
Esteem yako.
Eh? Ukinyolewa wanakwambia, "He, sijui nini nini," like mnapiga story. Like umeshaongeza life. But wanaume mnaendanga tu mnakaa. Okay, ni nini shida ya wanaume?
Ase mwanaume atakwambia je unakaa smart pia wewe. Kwani are you P Diddy?
But anyway, I don't believe in friendships.
Ehe. For real?
Yeah, I don't. Mokaya, for example, let's not even use arrested. Arrested imekuwa so common. You are in hospital, umetibiwa, umekosa 3K peke yake. Contact list yako ni watu wangapi unaweza pigia wakutumia hiyo 3K?
Sasa kama hawana unayo pia usianze kuwekelewa mabeshi nao mzigo sana.
Nimekuuliza tu. Unajua, let me tell you something for a fact that this is something that people never want to talk about. You're my friend as long as I'm getting something from you and as long as you're getting something from me. Once you stop getting that something from me, you won't even want to be my friend anymore. That's a conversation people don't like to have. Mimi naweza kuwa beshte ya Lucky if I'm getting something from him and if he's also getting something from me. But kama hakuna venye tunasaidiana, trust me, there is no friendship. Friendship ni ile ya, "Hello Jacinta, nimekwama," anikwamue. "Hello Yvonne, nimekwama," nikwamue. Una get? But as long as na, and it should be inafaa kuwa reciprocated. As long as there is nothing like that, there are no friendships.
Kwani?
Kaa chini, fikiria. Kuna msee mlikuwa mnasaidiananga at some point in life. And then maybe one withdrew ama something just happened. Alafu unastukianga huyo beshte kai, hata sijaongea na msee for so long. Una realize kuna kitu ulikuwa unapata hiyo time yenye sahii hauipati. Hata ukakumbuka kumpigia, utampigia ile ya kumjulia tu hali na story ishe. Unaona? So we should embrace that we are friends with people for as long as they are getting something from us and as long as we're getting something from them. Once that something is not there, we're not friends anymore.
But pia there is a way of looking at friendships, eh? Unaona? Kuna wale watu ambao tulisoma nao primary school. Unaona? Some personally I'm in touch with, na kuna wale ambao tuli lose touch. Unaelewa? Because as you advance in life, hata kuna wale watu nilimaliza nao campus and we are not really close vile ambavyo tulikuwa campus. Unaelewa?
Not only in applying it to everyone.
Yes, because mambo yanabadilika, maisha yanabadilika, because when you find yourself in a certain place of work, unatengeneza a clique of different friends na mambo kama hayo. So I don't judge people entirely kwamba oh, ni kitu fulani sijui alikuwa na gain. It's just nature ya life iko hivyo.
Mokaya, you should get the difference between friends and acquaintances.
Okay.
Acquaintances ni watu unajua, people you know. Unaona hivi venye TikTok inakuleteanga ama Facebook, people you may know. Eh? Unashindwa kuambia, "I already know these people, I don't want to know them here." Una get? Those are hao ni acquaintances. Some people that you've interacted, some people that you know, those that know you. Those are acquaintances. Like tunafaa kujua kuseparate hizi vitu mbili.
What?
Sijakataa. Na pia friends who don't help you when you are in need, they're not bad friends. They also have their own needs.
Wako tu na shida yao.
But as long as I'm getting something from you and you're getting something from me, we both gaining mutually, you're my friend.
Sio lazima hata ikuwe monetary or anything.
Yeah, si lazima ikuwe pesa. Inaweza kuwa ni kolo na kupigia kina kwambia ki babes, aki nikikwambia tu kenye Brian alinifanyia. Alafu unaniambia sema babes. Unajua I'm getting that moral support from you when I need it.
Best BFFs. Tulikuta nyinyi naye mnatumia ma BFF vibaya. Wewe tio ni best yangu, sijui ya safe space, safe space. Chubli chubli.
Mdem.
Nyinyi naye na kukua na best friends hiyo ni uongo.
Okay, si mbaya kuwa na best friend. Unajua madem vitu zenye, okay, kenye nafanya useme hivyo, madem wanaweza hug, madem wanaweza chum, una get? Nyinyi hamna hiyo. Sasa unataka tusikie vibaya juu nyinyi msikie vibaya juu hamna?
Nasema BFF mvulana. Ati yo huyu Kevo ana provide safe space, safe space. Namna hii, namna hii.
Aki unajua babes wangu aliniacha.
Aki.
Usijali, babe alikuacha. Kuja nikupikie mayai. But kuna wenye wanakuanga genuinely, genuinely na male best.
Yeah. Baada hata nikwambie kitu moja tu, roho safi. Hakuna mwanaume kwa hii dunia, mwanaume anapumua na ako sawa kiafya.
Si mimi nimekuja na bestie wangu hapa.
Atakaa tu na yeye pia. Wacha tu nikwambie kitu moja. Ni siku tu anangoja. Siku tu. Mwanaume tu ako sawa, anapumua, afya, kila kitu iko imara kabisa.
Hello, hello bestie.
He. Ni siku tu anangoja giza tu itokee hivi, vum. Basi aseme Mungu asante.
Not unless wewe ndio huyo mwenye unangoja useme asante.
Haki ya Mungu. Hiyo nayo na swear. Any man ako tu sawa. Because ideally how a man works, mwanaume haezi taka kuwa close na mtu ambaye he's not attracted to. Unaelewa?
Okay. Usiongelee wanaume wote, Mokaya.
Ni research iko tu hivyo.
Aha.
Hawezi taka, pengine hawezi taka kuongea, lakini iko hivyo. Mtu hawezi taka kuwa close na mtu ambaye hayuko attracted to. So at some point hizo ni news huenda ziki leo akikuona, na leo Becky ile dress ilikuwa hatari. Kesho unakuja umempiga booty shot. Hizo thighs jo. Una get hizo madhayo.
Madhayo.
Una get. Kisha anasema Becky. Unaelewa? So
Lakini si ni beshte yangu. Unajua ni sneaky link.
sisi wanaume tunapenda ile kitu tunaona. Una get? So the more he sees that thing,
Wewe una bestie dem?
uongo.
For real?
For real, uongo.
Me, I have male friends.
Aha. For real though.
I can give an example. I have a friend mwenye unipigianga tu simu kila siku.
Huyu anakutaka huyo, si ati ni friend, huyu anakutaka, hakuna mambo ya rafiki hapo.
Hapana.
For real though, sisi men, sisi hupenda ile kitu tunaona.
No, it also depends with how you found the foundation of your friendship, how you founded your friendship.
Mimi nakwambia tu roho safi. Mwanaume hata mkuwe na friendship na yeye. That's why unakuta siku hizi mtu anajua ni best yako, anajua umeoa na anakugongea bibi yako.
For the sake of the interview, Mokaya is right. For the sake of the interview, so that we can move forward. Na ndo asinifukuze juu ni set yake. Yeah.
But utafanya tu research yako, utaangalia. Nataka tuzungumzie religion. Kitambo tukigrow up, especially sisi generation yetu, ulikuwa unakuta mzazi atakuforce uende church because anaamini church ndo kuna solutions za maisha, na pia church because wao pia ndo hivyo walilelewa, unaelewa? Lakini sasa generation yetu wamekuwa Open minded niseme hivyo, mtu anaweza kataa kwenda church because ana believe naweza kuongea tu na Mungu wangu nikiwa pale kwenye bedroom yangu, unanielewa? Na pia anaweza sema kwamba kama mzazi wangu ali grow up akiwa SDA, mimi naweza kwenda Catholic. Kama ali grow Catholic, naweza kwenda Protestant na mambo kama hayo. Kwamba watu sasa hivi wako woke na wanaweza ku make decisions zao kuhusu religion, lakini pia watu wanahisi kwamba especially kitu ambacho watu wanasema kimewatoa kanisani ni kwamba church imekuwa kibiashara sana siku hizi. Tuliona hata Pastor Ng'ang'a kuna video yake alikuwa tena anasema kwamba kama huna uwezi kumpelekea wewe, si unataka kuombea na unampelekea 1000. Unaelewa? Sijui umetoka wapi unataka kuja kukuombea unampelekea sijui 500. Kitambo ilikuwa church ndio ilikuwa rescue yetu. Tunakwenda kanisani because tunajua hapa ndo mahali pa mwisho. Ikishindikana basi sasa hatujui tutakwenda wapi. Religion ya sasa hivi, Becky kama Becky, unaizungumziaje? Do you believe in church? Are you a believer?
Kwanza nataka kukukosoa niseme kitambo haikuwa inajulikana hivyo kitambo peke yake. Hadi sahii bado inajulikana hivyo. There are people who believe in church, there are people who go to church, there are people who worship in church genuinely.
Sure.
Ni sawa. I wouldn't say I'm those people, but me, I'm born raised in church. Kama uko na mzazi mu SDA, like, those people could bite you off if you're not going to church.
Yeah.
Unaget? So trust you me, hii adventure hizi mnaonanga wakimatch adventurers, Pathfinder, Pathfinder iko na classes, Friends class, Companion, Ranger, Voyager, Explorer, Master Guide. I've gone through all that. I even have a uniform ya Master Guide kwa nyumba.
Unavalianga?
Eh, hatari.
Okay.
I go to church. Okay. I can't remember the last time though.
You don't go. You don't go. Hiyo tunajua. Me and you both know that.
No, mm-mm, you don't know me that well.
You don't go. You don't go to church.
You don't me that well.
I have my sources.
But anyway, I personally believe in church because the Bible says that where two or three are gathered, God is in their presence.
Yeah.
So let's just go to church. Tuache maneno mingi. You just know whatever you're going. Unajua, the Bible say, what you don't know does not hurt you. And another verse says that my people perish for lack of knowledge.
For lack of knowledge. Yeah.
So you just go to church, do you. Ukianza kwenda kanisa because sijui church elder alinikosea, sijui nini ilifanyika nini nini. Don't let dhambi za wengine zisikufanye ukose kwenda kanisani.
Yeah.
You just go to, me I believe in going to church. Na mimi husemanga I'm alive because of my grandmom's prayers and my mom's prayers. Ni sawa. Personally naweza kuwa nimetrip kidogo. Unajua, life is hard out here and sometimes we pushed to a corner where we question religion and spirituality. I was watching Selena Gomez the other day in her documentary, alikuwa anasema alizaliwa akalelewa Catholic, but ilifika place akasema to hell with religion, I'm having a spiritual connection, me and my God. Unajua, and some things that are happening out here, vitu zingine, okay, we're not justifying people not going to church, but vitu zingine unaona zikihappen kwa zile za acha tu niombee kwa nyumba. But I'm a full believer of congregation and singing and worshiping and reading the Bible, being prayed for, going home. Yeah.
Buya sana. Kiagera bono siku hizi ense yabere Babylon, bono yabere Sodom na Gomora.
Hey, Bosongo.
Lakini
Bosongo is fast growing though. Anyway. Sodoma na
growing in what field is it growing?
hey. Bosongo. Eee. Yo.
Bosongo yabere single room.
Unajua people are coming from Nairobi kupiga sherehe Bosongo. People are coming from Kisumu kukuja kupiga sherehe Bosongo.
Etauni ene ensensi, etauni yabere single room.
Yo. And the rate is small.
Tingo etauni yabere single room, konyora omubabas nere boys bona amang'ana na amange, mang'ana akorekana na amange.
Lakini unajua hata mi hadi huwa sijudge wasee. Kwa sababu
For real though.
maisha ni ngumu, umeshajaribu relationship na vijana wadogo imekataa.
Kijana kama wewe. Kijana.
Mi ukiona nimetokea na ni pension, ni pension.
Ehe, unamsaidia kutumia pesa yake.
Ni bana.
Lakini are you comfortable by the way? I don't know. Hayo mambo ya wababas.
I don't want to talk about that. That is a personal choice for everyone. If you're comfortable kupapasa hiyo tumbo, baby girl, do you?
Papasa, papasa.
Do you? Do you? Yeah.
But then talking of that, nimekumbuka, I don't know if you're comfortable talking about it pia.
Same gender marriages siku hizi zipo, people are free to do that because it's a democratic country.
Okay.
Is it something you support? Ama wewe, from where you sit, what is your view on that?
Personally, I don't. Personally, in my opinion, I don't. However, if you're comfortable doing that again, unajua, I don't know, I don't, okay, for ladies, it is kinda okay because tunaingianga TikTok napata msee anasema I'm an ex-lesbian, I'm an ex. Unajua for ladies, nothing is, hakuna kenye inaharibika.
Yeah.
But for men,
Ati hakuna yenye. If you don't get it, forget about it.
for men, mtavaa pampers. Mtavaa pampers.
Ah, mi sijui haya maneno. Siyajui.
Watavaa pampers. Watavaa pampers. Okay. I personally don't support. It is not in the Bible. But I also don't judge them. There's a time I did an interview right in Kondele. Kulikuwa na couples za hizi queer, they, theirs. How I say.
Yeah.
And someone tells you an experience they had with men, and uko zile za, ai, we date tu msichana.
Sema mako mako mako.
Like, people are having terrible experiences out here. Mnafanya wasichana mpaka wanapenda wasichana wenza. Ni nyinyi.
Terrible, terrible kama gani?
Ni nyinyi.
Sisi tumefanya nini?
Ni nyinyi.
Tumefanya nini?
Mi kwanza sahii ikikataa naona tu kiki.
Hey. Funga, funga, funga hii show, tuende nyumbani tula.
But it's not bad. Provided, in my opinion, I don't think I can be a lesbian. It's been speculated. It's been Z.
You love you some men.
It's been speculated that Becky ni lesbian. Hivyo so sijui kama umesikia ama hujasikia, but it's been speculated.
Ah, mimi sijasikia.
I think my code of dressing kind of also supports their argument because mi niko tu hivi.
Natokea kama boys.
Hata leo at least nimevaa vizuri juu ya interview. But sasa ikifika ni msee, you want that for you, all the best, provided you getting contented, you getting satisfied, that is what you want. That's really okay.
Pata mtoto wangu ameanza kuingia hiyo maneno, mimi nitamtwanga, nitakutwanga kweli.
Mi yangu nimeambiwa na watu kadhaa. Hadi kuna msee mwenye aliniita akaniambia namgongea ex wake, and I was like, ni demu yangu. Juu sasa siwezi kataa.
Ni ukweli ulikuwa unamgongea.
Sikuwa namgongea. She's a friend, and I'm not even lesbian, but msee akikuita akwambie, nimesikia wewe ndo unakula ex wangu town. Mimi nilikubali tu nikamwambia, huyo ni demu yangu. Juu sasa mnataka ni argue nini?
Si ujitetee.
Mbona nijitetee?
Ujitetee useme.
Mbona nijitetee?
Unajitetea watu wasikumisjudge.
Misjudge tu. Hey, bana, life is so hard out here.
Yeah.
Nifikirie maisha yangu, nifikirie venye napata pesa na bado nifikirie venye mnani misjudge.
Tukimaliza, utakuwa unazungumza na kina dada ambao wanakuangalia na wamekuwa wakifuatilia safari yako, lakini before then nataka tuingie katika segment yetu wa mitikiso ya malengo ya burudani.
Ayo, what's that?
Tunataka kukutikisa, tunataka kukutikisa kidogo.
What's that?
Sasa huwa unatumiaga sana wifi, sio? Wifi una download vitu, mambo yanakuwa sawa.
Yeah.
WhatsApp pale unatuma view once, unatuma
Sijafikia hapo. Sijafikia hapo.
Sasa ile wifi itakuwa inamaanisha nini in full?
Mi bana sijui.
Haujui?
Sijui mbona nijue wifi inamaanisha nini?
Si unafaa kujua.
Mbona nijue? Inisaidie aje? Inisaidie aje?
Sasa wifi inaitwa wireless fidelity. Unajua sasa?
Sasa wewe venye umejua imekusaidia aje?
Ah, usianze kuuliza hiyo swali.
Imekusaidia aje?
Information.
Yeah. Omete, let me tell you right now.
Unaweza poteza nafasi.
Right now, life is already so hard. Eh?
Situache kwenda shule basi.
Life is already so hard. Wewe ngoja nikuulize. Ilikuwa inaitwa ni tulikuwa tunasoma nini history? Sijui Mau Mau Rebellion inakusaidia aje sahi?
Kijana mdogo naye usimsumbue. Kina Paul Ngei.
Kabaka Mutesa 1 ako huko Uganda, alikufa, amezikwa, amekuwa.
No. No, but there is a guy ako na hiyo knowledge, anakwenda kwenye show analipwa.
Yeye tu alipe.
Anakuja kupeana hiyo nini?
Anajua penye anatumia hiyo knowledge ya hiyo. Sasa mimi wifi inanisaidia. Hivyo songe.
Umepewa nafasi ya kuweza ku MC event moja kati ya hao wasanii wawili. Kila msanii ako na event yake, lakini wamekuita wewe kwenda ku
In my defense, ni swali najibu. Hapa na wasanii tafadhali.
Hii ni swali.
Aha.
Faina B ameandaa event yake, alafu pia Faith Stan ameandaa event yake. MC Becky anakwenda ku host event ya nani?
Oh, okay, I've not interacted with Faina B so much. Also Faith Stan, I've not interacted with either of them so much. I don't know so much about Faina B, but I know kinda little about Faith Stan. Plus, I liked her Jirani song way back. I think hiyo ndo yenye ilimtoa.
Yeah.
So, personally, no shade.
Uko kwa Faith Stan. Tangaza msimamo. Uko kwa Faith Stan.
Yeah.
Vizuri sana. Najua kuna stories nyingi tunaweza kuzizungumzia, lakini pole pole. Siku tofauti tukiita Becky akifanya kitu fulani akiamua sasa, wacha nataka kuaddress yule mtu alisema namgongea. Watara by the way, Babji na Alfana umegongewa na sio mai.
Babji na Alfie. Nasema okay, let me tell you something. In Kenya sahi, una trend tu na hizo vitu because ni nini?
Tumechoka. Hii Kenya tu tumechoka.
Hey, as a country we are trying.
We're just tired.
Imagine tunaenda holiday because one person is getting a job. So 1 million, 10 million, 100 million Kenyans wana. But anyway, we are just a tired nation. Tumechoka.
Kuna msichana anakuangalia. Kuna msichana anakuangalia na in one way or the other unaminspire kwa jinsi ambavyo unafanya mambo yako, steps ambazo unazimake katika career yako na hata generally katika maisha. Especially kwa kina dada ambao wanataka kuingia kwenye creative industry. Changamoto gani ambazo umezipitia, what are the lessons that you've learned, na pia advice yangu ni kwa gani kwake, so that pia wakati ambapo ana aspire kuweza kuingia hapo aweze kujiweka katika sehemu sahihi, so that pia asiweze kukumbana na vikwazo ama challenge ambazo zinaweza kumzuia kuweza kufikia greatness kabisa.
Me, I would say do you. Do you. Juu sijajulikana sana na the secular easy. It's right now is when I'm venturing into. Kisumu, I wasn't doing events. So I came out as an SDA MC. And challenges ziko. Unajua kuna vitu zenye ni convenient kwa wanaume, si convenient kwetu. One thing that helped me keep check, and this I keep saying every other day, is my mother. Mamangu was the kind of parent back then nikiwa home, alikuwa zile za umemaliza event, angalia simu yako ni saa ngapi, saa 1:30, panda gari ya mwisho. Hata kama ni Bungoma, panda gari ya mwisho kuja home, tutakuchukua kwa barabara. That helped me keep check because so many things happen after events zenye hazikuwa inipata. Sijui, I don't know, I wouldn't clear my name, but I don't think I have a scandal yenye nimeacha nyuma in the SDA. Niliacha kwa MC 2022, but mwezi wa 8 nilikuwa na event Eldoret wedding. Now there are those friends who reach out and they're like, "Becky, mi nataka ukuwe MC wa wedding yangu." Yeah. So I think my mother helped me keep check. Apart from that, you should do you. As a lady, do you. Usikuwe na zile za don't try to fit into character. Don't try to be who you are not. Because ukiangalia TikTok yangu iko so much religious, so much kanisa. I've had many people wanakuja inbox wananiambia zile za bana, we ni MC wa SDA na we ndo mwenye unatuonyesha madhayo huku, unajua? So niko zile za
Unaonyeshanga madhayo.
like that's just but an example. Msiende msini stalk TikTok. That's just but an example.
Yeah.
Wewe ni mse umekuwa MC wa church na it's not relating to church. If anything, you even misguiding people. So mi nawambianga that's me, that's my life, that's what I've chosen. Me, I have friends wenye wananiambia siwezi enda church mi naenda church. Mbona nisiende church?
By the church yenu huko ngana issue na hizi nini sana.
Mbona nisiende kanisa? Let me tell you something as we are winding up. SDA is just but a religion. Tuko pamoja hadi hapo? Okay, now let's take this religion ikuwe kama family. You have a family, you, your wife and your kids. As a father, as the baba wa boma, there are some certain rules You'll set aside to govern your house, to govern your boma. Ni sawa? For example, utakaa mtoto wako ni Becky, utaambia Becky nisifunge curtain ukiwa nje. Ni sawa? Becky, hapa kwangu kuamka ni saa 1. Becky, on this and this day unafaa uchote maji kwa mitungi. That is the rules you have given to govern your house. So SDA is a church. The founders of the church, they came out wakasema, we can't be a church minus rules. Ni sawa? This is something you people never want to talk about. You can't have a church minus rules. So let's do something. Let's draft the fundamentals za kanisa. That's how the 28 fundamentals za SDA came to be. Haimaanishi hizi rules ukizibreak utakufa. Ni sawa? Though don't break them. Mtoto wako akikuja ulimwambia si 6 simpate nje. Mtoto wako akuja 6:05, hautampiga, hautamuua juu amekuja 6:05. It will just be like, you disobeyed me, I didn't like it.
Yeah.
You'll help her ama him keep to check. The same way these rules were written by people. Si ati sasa tufanye SDA ikuwe ni kama ndio tunapiganga magoti kwa Mungu kila Saturday asubuhi. These are just fundamental rules set up by leaders, the founders of the SDA church, to govern other people wenye wanakuja kama wa SDA. That's when you get, kama mtoto wako atakuwa na mtoto, huyo mtoto wake mjukuu wako akuje kwako, mamake atakuwa amemwambia kwa babu watu waendangi past 6. Huyo mjukuu ata respect because mamake amemwambia kwetu tuko tunaenda past 6. Una get? So tusiconfuse ati sijui watu wa kanisa na nini na nini. Those are just rules made by people to govern people in the church. Otherwise, minus rules, we are very fucked up as a community everywhere.
Lazima watu wakuwe na principles na mambo ya kuweza kuwa guide kabisa. Kwa yule ambaye anataka kufuatilia social media nga yao konyora naro tete koruta mtu naona nyote koruta mistari.
To the girl child, you just do you. Just be natural. We kuwa tu wewe. Fanya, do whatever works for you. We kaa kuvaa Crocs ndio yako, that's just but an example. Do it. Kama wababezi ndio line yako, you do it. Usikuwe na ile limit ya now that I'm a girl, I'm venturing into this, nataka nikuwe kama Mokaya. Mokaya is Mokaya and Becky is Becky. You get?
True.
Yeah. So social media handles, TikTok Bosibori, Instagram Glowfancy.
Wana maleta makongole. Glow Fancy.
Yeah, Facebook MC Becky, and I think, yeah, that's that.
Vizuri sana. Nimeshukuru kuweza kufika hapa. Sikujua kwamba haya mambo ya religion umeyazungumzia in depth kabisa. And
Nakwanga Mkristo bana, mi huenda church.
lakini for real, wewe na church.
Mi
When was the last time? Last Sunday ulikuwa? Yaani last Saturday?
Not Saturday, Sunday.
Sasa si umesema wewe ni MCDA.
Kulikuwa na event ya SDA.
By then now that what every event 22,000 tocha kundangeli pale event ya SDA ya
Waongea tunaweza enda, there'll be Mbele Mbele concert itakuwa 24th November, naweza kuchukua. Na kutakuwa na nyingine hapa katikati. Okay, nikisikia nakwambia.
Ndaragira kechibesa che kanisa sadaka. So asante sana, thank you so much for coming, na najua tukikuita tena utakuja because najua there are so many issues to talk about na mambo yanazidi ku come up kila siku, tutazidi kuzungumza kabisa tujue inakuwa namna gani, na naamini kwamba we mtazamaji, especially the girl child, umeweza kuchukua mawili matatu kutokana na story yake Becky. Amesema kwamba some of the things yeye anahisi kwamba vilimsaidia kuweza kuepuka mambo mengi sana katika industry ni kwamba wazazi walimsaidia kuweza kuepuka mambo fulani, because anasema baada ya events kuna vitu vingi vina happen, na iwapo hauna principles na mtu wa kuweza kukuguide, sometimes unaweza kujipata katika mambo ambayo ama sehemu ambazo hukuwa unatarajia kuweza kujipata na zikaweza hata kublanda na kukufanya kutoendelea mbele kabisa. Kwa hiyo tujifunze zaidi. Kila mgeni ambaye anakuja hapa kwenye Kiti cha Moto ni nafasi tu kupitia story yake tujifunze na tuweze kupata sababu ya kujituma mbele kabisa. Tumekujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya Lucky Media Studios ambayo inapatikana katika mji wa Kisii, eneo la Uhuru Plaza, fourth floor, room number 409. By the way, unatokuchie sikukuu iga chingoko chikonyenya tori chingoko sana. Bantu bali bao kore birero chinyangi Lucky Media Studios wanakupiga picha, wanakufanyia videography, mambo yanakuwa ni amazing kabisa, unaweza kukeep zile memories. Lakini pia ndani ya Lucky Media Studios unakuwa unapata services za graphic design, mambo yako yanakuwa ni amazing kabisa. Salute kwa mchezo wangu director Vincent Lucky kwa kuhakikisha kwamba episode hii inakufikia wewe kwa wakati kabisa, na Whozu amehusika katika kuhakikisha kwamba sauti inakufikia wewe kwa njia ambayo ni nzuri kabisa. Hakikisha kwamba unanifuatilia katika social media platforms zangu kama Presenter Mokaya kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye TikTok pamoja na YouTube. Una subscribe alafu mambo yanakuwa ni amazing kabisa. Yamekuwa mastori amazing naye MC Becky. Jina langu ni Malenga wa Burudani Peter Mokaya. Till next time, kamwambie mama bado napambana, be out.